Na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limefuta matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba katika shule zote zilizopo katika halmashauri ya Chemba na baadhi ya shule mkoani Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam kutokana na mitihani hiyo kufanyika kwa udanganyifu. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema hayo Dar es Salaam alipotoa taarifa ya mwenendo mzima wa ufanyaji wa mitihani hiyo, na watahiniwa wa shule zilizofutiwa mitihani watalazimika kufanya upya Jumatatu na Jumanne ijayo. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia elimu Tixon Nzunda amesema kufuatia udanganyifu huo, hatua mbalimbali za nidhamu zimechukuliwa ikiwemo kutengua uteuzi wa baadhi ya maafisa elimu. Upendo Michael anatuarifu.
Mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi ilifanyika kwa siku mbili mfululizo Septemba 5 na Septemba 6 mwaka huu, ambapo zaidi ya wanafunzi 90,000 wa shule 16,845 Tanzania bara walifanya mitihani hiyo ambayo imefutwa na itafanyika upya Oktoba 8 na 9 mwaka huu. Kwa mujibu wa Dr. Msonde, jumla ya vituo vinane vya shule zilizohusika na udanganyifu huo vimefutwa na NECTA imeweka vituo mbadala hadi pale ambapo watakapojiridhisha kama vinafaa au la.
Baraza kwa kuzingatia hali hii imeamua kufuta matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na tarehe 6 Septemba 2018 kwa shule zote za msingi za halmashauri ya Chemba pamoja na shule ya Hazina, New Hazina za Kinondoni, Anyindumi na Fount of Joy za Ubungo, Alliance na New Alliance na Kisiwani za Mwanza Jiji pamoja na Kondoa Integrity ya Kondoa Mjini.
Mara tu baada ya katibu mtendaji kutoa tamko juu ya udanganyifu wa mitihani hiyo, naibu katibu mkuu anayeshughulika na elimu wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amesema kuwa kufuatia hali hiyo, wizara imechukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutengua vyeo na kuwafukuza kazi baadhi ya walioshiriki katika udanganyifu huo.
Hatua zilizochukuliwa, hatua ya kwanza ni kutengua mara moja maafisa elimu wote waliokuwa wamehusika kusimamia mitihani katika maeneo ya halmashauri ya Chemba pamoja na afisa taaluma wake, wametenguliwa vyeo vyao mara moja. Lakini pia tumetengua maafisa elimu wa halmashauri ya Kondoa DC ambaye pia naye alionekana kuwa ni perpetrator wa kuimarisha misingi ya uvujishaji wa mtihani. Lakini mbali ya hilo, waratibu elimu kata wote waliohusika na walimu wakuu ambao wametajwa kwenye taarifa hii wamevuliwa vyeo vyao mara moja na kusimamishwa kazi ili hatua mbili kubwa zifanyike.
Pamoja na mambo mengine, Nzunda amevitaka vyombo vya dola kuendelea na uchunguzi ili yeyote atakayebainika kuhusika na udanganyifu huo wa mitihani kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Wakipatikana na hatia wafungwe jela, kwa sababu serikali haiwezi kuendelea kuwa na watumishi wasiozingatia misingi ya uadilifu, watumishi wasiowajibika kwa umma na watumishi wasiozingatia maslahi mapana ya nchi.
Dakika chache tu mara baada ya taarifa ya baraza, tumefika katika moja ya shule ambazo zimekumbwa na rungu hilo ili kupata mtizamo wao juu ya hatua hiyo, lakini wamedai kuwa kuto tayari kuzungumzia swala hilo kwani ni mapema mno baada ya hatua hiyo kuchukuliwa. Azam News pia imezungumza na baadhi ya wananchi ili kujua ni kwa namna gani wamepokea uamuzi wa baraza la mitihani kufuta mitihani ya taifa ya darasa la saba kwa baadhi ya shule za msingi nchini.
Mimi naunga mkono kuhusu swala hili la NECTA kusitisha mitihani au kuifuta kabisa, kwa sababu kwanza ni kama umetumia njia ya udanganyifu, sio vizuri. Inabidi kila mwanafunzi afanye mtihani kwa akili yake na afaulu kwa akili yake.
Mimi nitakuwa na mwanangu kaanza darasa la kwanza hadi la saba, nitapataje kumpima kwamba kachukua nini kuanzia darasa la kwanza hadi la saba endapo atakuwa kapewa mitihani ambayo yenye majibu?
Hii sio mara ya kwanza kwa matokeo ya mitihani ya ngazi mbalimbali kufutwa kutokana na udanganyifu. Tukio kubwa zaidi la kuvuja kwa mitihani ni mwaka 1998 Wakati Wizara ya Elimu ilifuta mitihani ya kidato cha 4 nchi nzima na mitihani hiyo kufanyika upya baada ya kutungwa mingine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.